Bwana Baba Levo ameamua kumvaa Rayvanny kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea mtaani. So lazima tu uelewe kwamba wanawake wanakuaga na maneno machungu sana na wanakuaga na silaha zao. So ni kama vile Fahyvanny ameweza kumshika pabaya Rayvanny kutokana na kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Jaydani, na Jaydani huko aliko sijui atakuwa katika hali gani wala Rayvanny atakuwa katika hali gani, kwa sababu the way ambavyo Fahyvanny ameweza kufanya katika swali la kumkomesha Rayvanny ni kama vile ameweza kuwin 100%. Lazima tu uelewe kwamba kila mmoja ukiwa na mtoto mmoja basi ungetaka mtoto ule pale awe karibu yako, na usingetaka mtu yoyote ule aweze kuona wewe eti maybe kuna kitu fulani ungeweza kumnyanyasa mtoto wako, lakini mapenzi yako makubwa sana yangeweza kutokea kwa upande wako. Lakini kutokana na swala ambalo limeweza kutokea, inaonekana kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja kabisa kati ya watu ambao hawatamuona kabisa tena Jaydani mpaka pale ambapo Fahyvanny ambaye ni mtu ambaye ameweza kuzaa naye mpaka atakapokubali yeye aweze kuwakutanisha Rayvanny, lakini pia pamoja na Jaydani ambaye ni mtoto wake. So Baba Levo kutokana na swala hilo hapo ameweza kufunguka kutokana na vile ambavyo wao wameweza kuwa karibu, ambapo Baba Levo aliweza kusema kwamba nina watoto wanne na kila mtoto ana mama yake, na akaendelea kucheka sana. Na hapo Baba Levo atakuwa amemaanisha kitu fulani na kuendelea kusema kwamba hivi, ulikuwa unanicheka sana Mr. Chui, jifunze kwa Bigi Kaza na nani watoto wawili. Jifunze kwa Bigi Kaza na nani watoto wawili. Na akaendelea kusema na ilikuwa aje au umepata muhaho? Umeelewa hiyo eh? Akaendelea kusema tuandike Vanny Boy apata muhaho, ha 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 ha. Yani ni kama vile sasa hivi Baba Levo ameweza kumrudia tena Rayvanny na kuweza kumwandikia maneno mazito sana, na hapa ni kama vile sasa anaweza kumwataki Rayvanny na kuweza kumwambia kila kitu ambacho yeye kimeweza kuhappen kwake. Na lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na ni vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja lazima aweze kuzingatia ni the way ambavyo amekuwa akifanya katika familia yake ama lifestyle ya familia yake. Tunaweza kuona at this time Rayvanny lazima awe na wakati mgumu sana kutokana na yale mazingira ambayo ameweza kuzoea pindi ambapo amekuwa na Fahyvanny, lakini pia amekuwa karibu sana na Jaydani ambaye ni mwanae. Lakini hapa Baba Levo akaendelea kumwambia kwamba maneno haya aliweza kumwambia before kwamba yeye kama angeweza kufanya basi angeweza kuzaa na wanawake tofauti tofauti, basi Fahyvanny asingekuwa na jeuli ya kuweza kuandika maneno kama yale pale kwamba akae mita 100 yeye pamoja na Jaydani, kwamba asimkaribie Fahyvanny wala asimkaribie Jaydani. So ndo maana Diamond Platnumz anaamua kuzaa na watu tofauti tofauti, kwamba kule akiwa na utata basi akishindwa kumpata Tiffah basi ataweza kumpata Naseeb Junior, lakini akishindwa kumpata Naseeb Junior basi ataweza kumpata Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. So kitu hicho hapo ni kama vile Baba Levo alimaanisha kitu hicho hapo baada ya kuona kabisa Rayvanny sehemu ambayo anakwenda kupotea, na Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wastaarabu sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana hawatakagi wanawake wala hataki kuzaza sana. E bwana, Baba Levo ameamua kumvaa Rayvanny kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea mtaani. So lazima tu uelewe kwamba wanawake wanakuaga na maneno machungu sana na wanakuaga na silaha zao. So ni kama vile Fahyvanny ameweza kumshika pabaya Rayvanny kutokana na kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Jaydani, na Jaydani huko aliko sijui atakuwa katika hali gani wala Rayvanny atakuwa katika hali gani, kwa sababu the way ambavyo Fahyvanny ameweza kufanya katika swali la kumkomesha Rayvanny ni kama vile ameweza kuwin 100%. Lazima tu uelewe kwamba kila mmoja ukiwa na mtoto mmoja basi ungetaka mtoto ule pale awe karibu yako, na usingetaka mtu yoyote ule aweze kuona wewe eti maybe kuna kitu fulani ungeweza kumnyanyasa mtoto wako, lakini mapenzi yako makubwa sana yangeweza kutokea kwa upande wako. Lakini kutokana na swala ambalo limeweza kutokea, inaonekana kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja kabisa kati ya watu ambao hawatamuona kabisa tena Jaydan mpaka pale ambapo Fahyvanny ambaye ni mtu ambaye ameweza kuzaa naye mpaka atakapokubali yeye aweze kuwakutanisha Rayvanny, lakini pia pamoja na Jaydan ambaye ni mtoto wake. So Baba Levo kutokana na swala hilo hapo ameweza kufunguka kutokana na vile ambavyo wao wameweza kuwa karibu, ambapo Baba Levo aliweza kusema kwamba nina watoto wanne na kila mtoto ana mama yake, na akaendelea kucheka sana. Na hapo Baba Levo atakuwa amemaanisha kitu fulani na kuendelea kusema kwamba hivi, ulikuwa unanicheka sana Mr. Chui, jifunze kwa Bigi Kaza na nani watoto wawili. Jifunze kwa Bigi Kaza na nani watoto wawili. Na akaendelea kusema na ilikuwa aje au umepata muhaho? Umeelewa hiyo eh? Akaendelea kusema tuandike Vanny Boy apata muhaho, ha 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 ha. Yani ni kama vile sasa hivi Baba Levo ameweza kumrudia tena Rayvanny na kuweza kumwandikia maneno mazito sana, na hapa ni kama vile sasa anaweza kumwataki Rayvanny na kuweza kumwambia kila kitu ambacho yeye kimeweza kuhappen kwake. Na lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na ni vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja lazima aweze kuzingatia ni the way ambavyo amekuwa akifanya katika familia yake ama lifestyle ya familia yake. Tunaweza kuona at this time Rayvanny lazima awe na wakati mgumu sana kutokana na yale mazingira ambayo ameweza kuzoea pindi ambapo amekuwa na Fahyvanny, lakini pia amekuwa karibu sana na Jaydan ambaye ni mwanaye. Lakini hapa Baba Levo akaendelea kumwambia kwamba maneno haya aliweza kumwambia before kwamba yeye kama angeweza kufanya basi angeweza kuzaa na wanawake tofauti tofauti, basi Fahyvanny asingekuwa na jeuli ya kuweza kuandika maneno kama yale pale kwamba akae mita 100 yeye pamoja na Jaydan, kwamba asimkaribie Fahyvanny wala asimkaribie Jaydan. So ndo maana Diamond Platnumz anaamua kuzaa na watu tofauti tofauti, kwamba kule akiwa na utata basi akishindwa kumpata Tiffah basi ataweza kumpata Naseeb Junior, lakini akishindwa kumpata Naseeb Junior basi ataweza kumpata Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. So kitu hicho hapo ni kama vile Baba Levo alimaanisha kitu hicho hapo baada ya kuona kabisa Rayvanny sehemu ambayo anakwenda kupotea, na Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wastaarabu sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana hawatakagi wanawake wala hataki kuzaza sana.